Palikuwepo baba mmoja ambaye alikuwa na watoto watano, lakini katika hao watoto watano palikuwepo mtoto mmoja ambaye hakupenda kumsikia baba yake. Kila siku alimlea na kumkumbusha ya kwamba mwanangu, unapaswa kunisikiliza. Lakini yule mtoto kwa sababu alikuwa na kiburi na alikuwa na roho ndani yake ya kwa nini na inakuwaje, kwani mpaka iwe kama hivi leo. Leo hii tunaambia jamani, tubuni mkaache dhambi kwa sababu ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Mtu hutaki. Yule baba alipokuwa na wale watoto watano, siku moja akawaambia hivi, sasa leo wanangu, kwa sababu walikuwa wamekuwa tayari, akawaambia jamani, mjiandae, kesho ninaenda kuwagawia urithi. Wale watoto na yule mzembe alikuwemo katika watoto watano, lakini na yule aliyekuwa anasema mimi, kwani mpaka nifanye hivyo, akaambatana nao. Walipofika sehemu wametembea, wamechoka. Sasa zamani haya masuala sijui ya nitampigia bodaboda aje atupeleke, hapana. Tulikuwa tunatembea kwa mguu, msione wa sasa hivi mmekuwa na usafiri. Wakatembea sana mwendo mrefu. Walipotembea, yule ambaye alikuwa hapendi kumsikia baba yake, tayari ndani yake akawa anawaza hivi, huyu mzee yani kama leo hii kuna watu wanasema hivi, hao watumishi kweli wanachokisema kinaweza kikao? Hawa watumishi kila siku wanatuambia tuwahi kwenye ibada, kwani ni lazima? Mbona anakutaga watu wanaendelea na ibada? Yaani watu wa hivyo tu, automatic inakuwa ndani ya moyo wake. Sasa baba yake akawaambia kila mmoja, bila shaka mmeshachoka, lakini kila mmoja aokote jiwe. Yule mtoto ambaye alikuwa ni mzembe akakaokota kajiwe kake kadogo, akakaa nako mkononi. Wale wengine wakaokota yale ambayo ni makubwa makubwa. Yule baba yake akawaambia sasa nyote mfumbe macho. Wote wakafumba macho. Walipokuja kufumbua wakakuta yale mawe yamekuwa chakula. Wakala. Sasa yule kwa sababu alikuwa ameokota kadogo, kwa bahati mbaya hakushiba. Baada ya kutoshiba wakatembea tena mwendo mrefu. Sasa yeye ameshachoka kwa sababu bado ana njaa na bado mwendo unaendelea. Walipofika sehemu akawaambia tena okoteni mawe tena. Hey, yani yule sasa akajua hapa ni penyewe. Akawaambia wenzake misamu ije munkwatile wibana. Kwa kweli akalivuta lile jiwe wakalimwekea hapo mbele, akajua hapa tukifumba tukaomba huu ni msosi tena. Sasa wapendwa, yule baba akawaambia mpeane nafasi za kutosha. Walipopeana nafasi za kutosha, yule kijana akajua hapa, yani kweli wamenipa nafasi panapana ya kula huu msosi. Kwa bahati mbaya baba yake akawaambia kila mmoja, wale sasa wakaokota mawe ya wastani kidogo. Baba yao akawaambia yoyote, kila mmoja atakaporusha hilo jiwe litakapofika ndo urithi wake. Sasa yule mwenzangu akalisukuma likawa limeishia karibu. Sasa wakati mwingine hata kwenye masuala ya roho, mpendwa, usipende kuwa mtu wa namna hiyo.